Sehemu ya 44. Watu wanalilia watoto. Wapo wanaokosa furaha ya milele kwa kukosa watoto. Wenzio wanatumia kila namna, wanatumia gharama nyingi ili wapate mtoto. Wengine wanafunga na kuomba wapate uzao. Wengine wanatembea kwa waganga na madaktari bingwa kutafuta watoto. Na wengine wanalia bado hawajapata mtoto. Wewe una bahati, Mungu amekupatia zawadi bora maishani, amekupa mtoto. Wewe unashawishiwa umtupe mtoto, nawe unakubali kumtupa malaika. Du, penzi la kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Model T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Na kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii ya 44, tujikumbushie sehemu ya 43 tulipoishia. Sehemu ya 43 tumeona Adela akiwa amemtupa mtoto wake na alimtupa kwa Neema. Je, nini kitaendelea? Tuendelee kujua nini kiliendelea. Neema akamfungia kisha kumwomba msubiri afate chenji ndani. Neema aliingia ndani huku akiimba nyimbo kwa furaha ya kuuza miogo mingi asubuhi tu. Hakuchukua muda, akatoka akiwa na pesa za yule mteja. Alisogea hadi pale kwenye meza ya miogo ili kumpatia chenji yake mteja, lakini hakumuona. Alipotizama pembeni, alishtuka. Mtoto mdogo alikuwa amewekwa chini, huku pembeni kukiwa na mkoba. Neema alihisi huenda mama wa mtoto yule amekwenda mara moja dukani na atarudi muda si mrefu. Zikapita kama dakika 10 hivi, yule binti mwenye mtoto hajarudi. Neema wasiwasi ukamshika, akahisi huenda binti yule amemteketeza mtoto yule. Lakini hakuamini moja kwa moja mawazo yale. Akayapuuzia mawazo yake, akajipa moyo kuwa binti yule atakuwa amepata dharura. Ndiyo sababu amemwacha mtoto wake pale, lakini atampitia tu. Hakutaka kuamini kama binti yule mrembo mwenye pesa anaweza kumkimbia mwanae. Neema alimuinua mtoto yule pale chini pamoja na mkoba uliokuwa pembeni. Mtoto alianza kulia baada ya kugundua harufu aliyembeba sio yule aliyemzoea siku zote kwa mama yake. Neema alimbembeleza mtoto yule mdogo. Alikuwa ni mtoto wa kiume na mwenye afya nzuri. Alikuwa na sura nzuri mno. Neema hakukubaliana kabisa na mawazo yake kuwa mtoto yule ametelekezwa pale. Alimbembeleza mtoto yule hadi akalala, akambeba begani na kumpeleka chumbani kulala. Aliuingiza ndani mkoba ulioachwa na mama wa mtoto yule aliyekadiriwa kuwa na umri wa miezi 4. Neema aliendelea na kazi zake ndogo ndogo. Aliosha vyombo, akafua nguo zake kisha kupumzika, akisubiri yule binti amjie mwanae. Hadi kunakuwa mchana, binti mwenye mtoto wake hakutokea. Mtoto aliamka usingizini akaanza kulia. Neema alimbembeleza sana, lakini mtoto yule hakunyamaza. Ndio alizidisha kulia zaidi na zaidi. Alitoa sauti kali kama amechomwa na mkuki tumboni mwake. Neema aligundua kuwa kinachomliza yule mtoto ni njaa. Hivyo mtoto alihitaji kunyonya maziwa. Mama yake naye ndio huyo hajatokea. Alikuwa ni mtoto mdogo ambaye alihitaji kuendelea kunyonya maziwa ya mama yake peke yake. Neema alishindwa kumpikia uji mtoto yule kwa kuwa alikuwa hajafikisha umri sahihi wa kuanza kunywa uji. Mtoto naye kilio kilipamba moto. Bila shaka njaa ilimuuma kupita kiasi. Aliamua kufungua mkoba ule kama anaweza kupata japo chuchu ya maziwa, lakini aliambulia patupu. Hakutaka kusubiri. Alihisi mtoto yule anaweza kafa na njaa. Akambeba mgongoni mtoto yule haraka, akatoka naye nje, akatembea hadi mtaa wa pili sehemu anapouza chai, uji na maziwa freshi. Akanunua maziwa fresh kikombe kimoja yaliyokuwa yamechemshwa. Akanunua maziwa fresh kikombe kimoja yaliyokuwa yamechemshwa. Alirudi nyumbani akapoza maziwa yale, kisha akaongeza sukari kidogo, akaanza kumnywesha mtoto yule aliyekunywa kwa pupa kutokana na njaa kali aliyokuwa nayo. Alipoona mtoto ameshiba, Alitandika mkeka kivulini akamtenga mtoto yule, kisha naye akakaa pembeni yake. Mara kwa mara alimtizama mtoto yule, akamchekesha. Mtoto yule naye alicheka na kuzidi kuupendezesha uso wake. Jioni ikafika, mama wa mtoto bado hajarejea. Neema aliendelea kuvuta subra kuwa binti yule atamjia tu mtoto wake. Alimuogesha mtoto, akatoa nguo kwenye mkoba ili achague ipi amvishe mtoto yule. Wakati akitoa nguo zile baada ya nyingine, alikutana na kipande kigumu cha box kilichoandikwa Johnson Alex. Maandishi hayo yaliandikwa kwa herufi kubwa zote kuonyesha msisitizo. Neema ndipo alipogundua yule mtoto anaitwa Johnson Alex. Mpaka hapo akaamini binti yule amemtelekeza mwanae pale. Hakujua hasa sababu ya binti yule kuamua kumtelekeza mtoto mdogo kama yule. Ilipofika usiku, Neema alifanya vile vile kama mchana. Alimnywesha mtoto maziwa yaliyobaki mchana. Mtoto akashiba akalala usingizi. Neema akambusu mtoto yule kisha kumlaza vizuri chini ya mkeka, huku akiweka nguo nyingi chini ili mtoto asiumie. Akachukua daftari dogo alilonunua kwa ajili ya kupigia mahesabu ya biashara yake, akaandika, leo tarehe 6 mwezi wa 3 2016. Mtoto mwenye jina la Johnson Alex ametelekezwa kwangu na binti mrembo nisiyemfahamu baada ya mimi kuingia ndani kutafuta chenji. Niliporudi sikumkuta binti yule zaidi ya mwanae na mkoba pekee. E Muumba wangu, nipe nguvu nimlee mtoto huyu hadi pumzi yangu ya mwisho. Amen. By Neema John. Neema alipomaliza kuandika maneno yale, akafunika daftari lile akaliweka vizuri. Akapiga magoti kuomba sala ya kulalia, pia kumshukuru Muumba wake, kisha akalala. Adela na James baada ya kumtelekeza mtoto Johnson waliyedaiwa ni mchawi, walijiona wako huru sana. Walitembea wawili kila sehemu waendayo. Walikuwa kama watoto mapacha. Waliingia kila ukumbi maarufu pale jijini Goko. Waliwanywesha bia za kutosha vijana wote waliokuwa wakiwakuta kwenye hizo kumbi za starehe. James alifanya vituko vya kila aina. Mara kwa mara aliwatunza wadada pesa wanaokata viuno kwenye disco, huku Adela akishuhudia. Adela hakujali, alikuwa akimsifia tu bwana wake huyo kuwa na pesa nyingi, huku akimuita bilionea wa jiji. Maskini binti yule hakujua kama ipo siku pesa zile zingekwisha na kubaki historia. Alichoamini yeye, pesa zile ni nyingi mno, akazifananisha na wingi wa maji ya bahari. Kukauka ni vigumu sana. James hakuendelea tena na biashara zake, yeye kuto kuzurula kwenye baa na club tofauti, pembeni akiwa na Adela. Adela alikuwa kama mtumwa wa James. Kila alichoambiwa alikubali. James alimpatia Adela madawa anywe ili asipate ujauzito tena. Adela alikubali, akawa anatumia dawa zile bila kujua James amezipata wapi. Yeye akili yake ishakuwa nusu, alichojua ni kunywa tu. Akipewa vidonge viwili au vitano hakuuliza, alibuya tu mdomoni. Siku moja waliongozana na James kwenda sokoni kununua mahitaji mbalimbali. Walipaki gari yao mbali kidogo, kisha wakashuka na kuanza kutembea taratibu kuingia sokoni. Wakiwa kwenye msongamano wa watu wengi, ghafla Adela alihisi kitu kinachotoa harufu kali kikimgusa begani. Alipojitazama begani kujua nini kilichomgusa, alipiga kelele kwa hofu, "Mama!" Itaendelea. Je, ni kwa nini Adela kapiga makelele? Na ni nani aliyemgusa Adela? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modoti ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Jane Davis na kuandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.